Wa fi samai rizqukum wama tuadun, mbinguni nyinyi hutoka riziki yenu. Riziki zetu zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waswahili wanasema riziki mafungu saba, eh?
Naam.
Kwamba wewe una fungu lako katika maisha yako maadamu upo katika uhai, na yule ana fungu lake, na mnyama ana fungu lake, na yule ndege ana fungu lake, na yule mdudu ana fungu lake. Ndivyo hivyo riziki za wanadamu zilivyo. Sasa inabaki ni hapo, kuna mashakili wengi tunafanya, ima kwa makosa yetu, mughafala, mambo mbalimbali yanaendelea katika jamii, katika ulimwengu, ndani ya familia zetu. Allah subhanahu wa ta'ala huzifanya kuwa ngumu kuzipata hizi riziki. Ndo mada hiyo ikaja sasa, namna gani mtu anafunguliwa katika riziki akazidishiwa, kwa maana pia baraka katika ile riziki, kwa sababu ni hivi, si ajabu mtu akawa na watoto lakini wale watoto ikawa ni sababu ya kumrejesha nyuma, kumrudisha nyuma. Sisi tumesikia matukio mbalimbali tunafuatilia katika jamii kwamba fulani alikuwa na uwezo mzuri, alikuwa yupo vizuri kifedha, anamiliki, lakini vijana wale watoto aliowapata ikawa ni sababu ya kufilisika na akafa katika mazingira hayo ya presha. Kwa hivyo inawezekana usione ukubwa wa kile kitu, lakini ukaona baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kitu. Ndio huwa tukisema kwamba kuna kuzidishiwa kimana na kuzidishiwa kihakika. Kuna watu wanapewa sana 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 mali nyingi sana, nyingi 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 nyingi, wengine wanakosa hata pa kuziweka, lakini njia ni njia za haramu wanatumia. Sasa hawa nao wanasema wamezidishiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanajizidishia mashakili mali ya riba mathalan, maana tu jamii ipo huko, sisi tuzungumze huko yani akaona kwenye 100,000 nikitoa 100,000 narejesha 150,000, au sivyo? Katika macho yake anaona ni kama anazidishiwa, lakini kimana yule bana anazidisha mashaka, matatizo na kupunguza mali yake. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Tatazungumza kivipi?